Pia nifanye nini? Ikwishe. Maana hata ukipanda matatu mara nyingi unaona ni kama umeingia kwa jeneza. Unaenda tu ukiomba Mungu, ukiomba Mungu, ukiomba Mungu, ukiomba Mungu. Itakani kuwa namna hiyo. Wale ambao wana enforce the law kwa barabara. Maafisa wetu wa usalama ambao mnakaa barabara mnaangalia gari inakuja, the road is not roadworthy, unaangalia taya ni mbaya, the driver even looks drunk, amelewa. Kama hii ajali ya Tony mimi mahali mnagongana aje, kila ajali imefanyika pale. We see these things on the road, we don't take our responsibility. So tujaribu kenda pale kwa barabara na kwa usalama. Jua kwamba maisha ya watu ambao kwa hizi magari zote iko kwa mikono yako. You can be a very good driver, but the other fellow is a bogus driver, amelewa, alinunua license ya kuendesha gari, anayumbayumba kwa barabara, tunapata wanaleta maafa, wanafanya watu wanahangaika, watoto wanakuwa orphans, mama anakuwa yatima, wazazi wanapoteza mtoto kwa sababu ya carelessness on the road. And these things just must stop. Kila mtu atake responsibility. Mimi najua mambo yanakuwa sawa sawa. Jambo la pili ningependa kuambia watu wetu ni kwamba mimi I try as much as possible cooperate within the law, kufanya kazi kwa sheria na kuangalia katiba inasema nini. Kuna wale ambao wanasema kwamba Natembeya aende kwa serikali ndio Trans Nzoia ipate maendeleo, lakini naangalia hata zile kaunti ambazo ziko na serikali, wanatembea ndani ya serikali, na mimi hapa hakuna tofauti, tunakaa tunafanana tu. So mimi nikasema, maana unajua development hailetwi hapo kwa serikali. Development inakuja kwa sababu sisi kama wakazi wa Kwanza tunatoa ushuru, inaenda kwa serikali, pesa inaenda kwa budget, miradi ya maendeleo inapangwa sawa sawa. Kwa hivyo kama hakuna miradi ya maendeleo hapa Kwanza, angalia mjumbe wenu MP anafanya kazi namna gani, maana budget inapitishwa kule kwa National Assembly. Wale ambao wanaenda kwa president kwenda kuomba maendeleo kule ni watu ambao hawajielewi, watu ambao hawajitambui, maana development hailetwi na rais wa Kenya. Tunaona Mheshimiwa Chris, tumekuwa tunaongea hapa, nikamwambia wewe ukiamka uniunge mkono, kwani watu watakufuta kazi. Maana siku hizi watu ukiwa karibu na Natembeya mambo yake inafanya nini? Inaharibika. Lakini mimi nimesema tukikuwa waoga sisi wote, Kenya hii itarudi mahali tulikuwa kabla tupate multi-party politics. Wakati ambapo unakaa kwa nyumba na kumbe bibi yako anafanya na special branch. Hilo unaongea kwa nyumba, unapata serikali imejua, wanakuja wanakukamata. Wakaanza kusema kwamba hata ukuta iko na nini? Iko na masikio. Haikuwa ni ukuta, ilikuwa ni bibi. Ama ni sasa watu wanataka turudi kwa hiyo siasa ya kuishi kwa uoga. No, huwezi ongea, hata kwa jambo la kuongea huwezi ongea. Sasa yule mtu ambaye ni mnyonge, nani ataongea kwa niaba yake? Sasa watu yangu, mimi mkiona mimi naongea na ninafinywa finywa, ni kwa sababu mimi nimesema kwamba kama Kenya haingekuwa na watu wajasiri wakati tulikuwa tunapigania uhuru, wale watu ambao walisema wacha waumie, lakini Mkenya mwingine afaidike, leo hii Kenya ingekuwa bado iko chini ya himaya ya mzungu, bado tungekuwa na mkoloni hapa. Lakini ukisacrifice, ni kama mtu ambaye anapanda mti, anajua napanda huu mti, lakini kuna uwezekano sitakula matunda yake ama sitakaa chini ya kivuli cha huu mti, lakini bado anaupanda. Huyo mtu ndio ambaye anaangalia the next generation. For us now, sisi tuna focus on the next generation. Ile maneno ambayo inafanyika katika taifa la Kenya, wale watu ambao wanaona, mnaangalia na mnaona, sio mambo mazuri. Maana hata hapa kwanza mimi nikaona wamama hapa, hata wale ambao wameshona nywele, wale ambao wamefunika kitambaa kwa kichwa wote, hakuna mtu ameshona nywele, si ndio? Kwa sababu hakuna nini? Hakuna pesa, tunatembea tukifunga vitambaa kwa kichwa. Saa hii huwa na challenge watu kwamba saa hii nikisema wale ambao wako na shilingi 200 peke yangu watatoka hapa leo, wangapi watalala hapa? Poverty is real. Umaskini ni kitu ambayo iko real, lakini watu wetu tena unapata kuna jamii, hata Trans Nzoia hii, tangu dunia iumbwe, hakuna mtu ambaye ashawahi kuajiriwa ati mwisho wa mwezi analipwa mshahara. Watu wana live under poverty ambayo ni extreme, lakini tunaona ni sawasawa kwa sababu jirani yako ni maskini, ndugu yako ni maskini, shangazi yako ni maskini, kuku yako alikuwa maskini, hata pasta yako, sababu sadaka ni kidogo, pia ni maskini. Ama namna gani? Hata mimi najua padri hapa Jumapili hapatagi ile sadaka, mnasema ni mashilingi tu, mashilingi, wanahesabu inafika 150 hivi. Umaskini is real.
Na watu wetu tusijifanye kwamba tunaongea mambo makubwa kule Nairobi na nini, if we don't address basic needs za watu wetu. This lack of basic needs inafanya watu wanakaa maisha ambayo sio mazuri, hata wako na unyama. Hao vijana wa bodaboda, kwa mfano, ukuwe na gari na ugonge kijana mmoja wa bodaboda, utafanya namna gani? Utafanya namna gani? The level of bitterness. Maana naona ile kagari unaendesha wewe ni tajiri, unakuja kumletea madharau na mkanyaga na labda ni ajali. If we do not address that, it does not matter what else we address. And that's why mimi nadiffer na serikali kwa sababu ambayo wanafanya sio vitu vizuri. Even just basic things, mambo pia elimu. Elimu ambayo huwa tunasema inaweza kutoa mtoto maskini kutoka kwa umaskini, imuinue akuwe daktari, akuwe profesa, akuwe mwalimu, akuwe nani. Basic education. Saa hizi imechanganyikiwa, hata hujui mambo ya elimu inaenda pande gani. Hujui kama ni CBC, hujui kama ni CBE, hujui kama kuna mtihani, hujui kama hii ni compulsory, hujui nini, walimu wako secondary, wamengojea watoto wanakuja wako CBC, au wanafunza 844, wale watoto wako secondary school, junior secondary, wanasomea kwa primary school. Total confusion. Our country is going to the dogs. Na ndio mimi nimesema hata wakinifinya namna gani watu wangu, hii maneno ambayo nawaambia wache ingie ndani ya roho zenu. Ingie ndani ya roho zenu because I'm talking about our future, not about my future myself. Anaongea future ya watoto wetu. Watoto wetu watakaa namna gani? Saa hizi hao walisema wakiingia kwa serikali ati hawakupata pesa, ilikuwa ni uongo. Maana serikali pesa inaingia kila siku. Lakini kwa sasa wameiba pesa yote, na hiyo pesa iko Kenya, wameenda kuificha kule Dubai, wameficha Switzerland, wameficha kule nje. Hizo pesa zetu wameenda kuficha, haikai kwa bank, inafanya kazi huko. Lakini hapa Kenya, kugongana na pesa, yaani tu kutembea siku moja kuanzia siku unaona kama watu wanaokota hata shilingi 1 kwa barabara. There is no money, hakuna pesa. Na hata kama unaiba pesa na wainvest hapa, pesa ya mwizi na pesa ambayo sio mwizi ni pesa tu. Kama mama mboga utakutana naye mahali fulani. Wengine wameenda kuficha pesa, wanataka kuharibu taifa la Kenya, mambo ikiharibika. Maana Gen Z, hawa vijana, if we do not address the issues, utachukua hatamu ya uongozi na watakufukuza, Kenya itaharibika. Ameshika katumbue. Ameshika katumbue. Lakini hakwalala tawe, itakuwa ni muda mrefu, mambo itakuwa imeharibika, watu hawa jamaa watatoroka, hawatakuwa Kenya hii. Ndio sasa bora mimi nasema, hata change of leadership, it must be within the law. Tusipatie hawa nafasi ya kutoka kwenda kukaa kule ng'ambo, wakae hapa Kenya, so that they can face accountability. If you given the resource and mandate to manage the public resources, can those resources be managed for the sake of our people? Sasa watu wetu, mimi nalokasia kazi ni watu vijana si kanisani. Si ndio? It's darkest before dawn. Kenya is facing its dark moment, which is now. And we have got a responsibility to change the leadership of this country. Na mimi sitaki watu wangu kusema kwamba siasa ni mbaya. Siasa ni maisha. Wale ambao wanakaa hapa wakiona wanasiasa wanaanza kuongea na unatoka, you do not understand yourself. Because politics is everything. Tunataka our best brains ingie kwa siasa, because politics is about managing resources. It's about allocating resources. Mulakora wako musakhulu nga Ferdinand. Mwacha mama na khumesa nio o negotiate kama kwa kaka kwanza. Maana khumesa na kacha khukola limu. Hii maneno tutapata saa ngapi? Wana wewe development. Na hii Kwanza iko na vijana wazuri ambao watakwenda kule mbele, ongee kwa niaba ya watu wetu. Lakini siku ya kura, bodaboda kwa barabara, wewe mama unaenda kuoshea watu manguo, wewe mwingine unaenda pande gani, haupigi kura. Watu wetu. Sasa saa hii IEBC ina register watu. Imepita wiki moja saa hii. Nimepewa takwimu ya Trans Nzoia, nimetoa machozi hapa. After one week, wale watu ambao wamerejista Trans Nzoia mzima ni 71. 71. Wale ambao wamerejista hapa Kwanza ambao tuko, sio Kwanza ward, Kwanza constituency, ni watu wanne. Wanne, wawili. Sasa mkisema natembea kule mbele, utaenda na nani? Naenda na nani? Si namba zinamata, si ndio? Na kwa sababu sisi pande ya Western, sisi Waluhya ni maskini ya Mungu, hatuna pesa. Kwa siasa unahitaji pesa ama numbers.
Mimi nimeambia hawa jamaa, mimi nakuja na watu milioni 5.5, na wanaangalia, wanaangalia, wanasema, "Watu wako wanne ni milioni 4.5." Sasa mimi sina pesa, nitaenda na nini? Wasema umeenda huko, umeenda na nini? Na mimi nimesema kuna laana dunia hii katika siasa ya Kenya kwamba kukuwa president lazima ukuwe Mkalenjin ama ukuwe Mkikuyu. Wanabadilishana hivi. Nikiongea hivi wanasema ni ukabila. But that's factual. It's a fact. Baada ya Jomo Kenyatta akachukua Daniel Arap Moi. Baada ya Daniel Arap Moi akachukua Mwai Kibaki. Baada ya Mwai Kibaki akachukua Uhuru Kenyatta. Baada ya Uhuru Kenyatta akachukua William Samoei Ruto. Baada ya Samoei Ruto anataka kuweka Kindiki. Mimi nimesema tawe. Nimesema nini? Nimesema nini? Hiyo laana, hiyo laana ya jamii mbili kuongoza taifa la Kenya inakwisha 2027. Na mwenye ako na jukumu la kuvunja hiyo laana ni Mluhya. Mluhya atavunja hiyo laana, maana sisi ni wengi. Our population is big, si ndio? Tukivunja hiyo laana sasa, tutakuwa tumefungua milango. Ili jamii zingine, hata Wamasai, hata Wapokot, hata Waturkana, hata Waborana, hata Wabunjuri, hata Wasomali, watoto wao wakizaliwa wajue kwamba katika taifa la Kenya kuna uwezekano ya kuwa rais wa Kenya. Ama namna gani? Hiyo ndio tunataka. So watu wangu, sisi wale watu ambao tuko kwa upinzani, hatujakubaliana nani anapeperusha bendera ya upinzani 2027. Ndio sisi nenya esi kuja kumesa bandu befwe. Kube khwarejesta bandu bakali. Nenja khumesa ngene bene mbona mistake, sisi omundu ya kwanza, we are number 2 in terms of population. Number 2, nalete 5.5 million votes. Sasa mniambie ni kwa nini siwezi pewa nafasi ya kupeperusha bendera ya taifa la Kenya? Nikwambie. Haitakuwa mambo ya emotions, haitakuwa mambo ya emotions, itakuwa tu cold, solid facts peke yake. Kama mimi nakuja na hii, watu yangu ni wengi, na watu wengi they are the one who bear the brunt of poverty. Ukitaka kujua poverty inakaa namna gani, kuna wengine hawajui. Ukitaka kujua poverty inakaa namna gani, tembea Western. Ndio utajua umaskini unakaa namna gani. Emweza kenda, elo basa khuba chemasika, ochemasika nito khwasaka chikhu, ife khuyaba ching'ani, elo baba chikhu khwe, chinabona akina upeta chikhu khwe. Khwasa, yewe unyala khufwe, ndio? Bali mukhwasa omanya khukina nani bakhwaya khabakhwaya fayi. Khwasaka chikhu ifwe. Yaani ni matatizo hiyo hujawahi kuona. Ndiposa mimi ni gavana, mimi kama ningekuwa mjinga, mtu mpumbavu kama Wetangula, kama ningekuwa mtu kama huyu, ningekaa kwa sababu mimi ni gavana, napata mshahara kubwa, why should I bother about my people? Lakini wewe gavana uko na pesa mingi na watu wako wanaumia, haina maana yoyote. Lazima utafute njia ambayo gavana anapata kitu na watu wake wanafanya nini? Ama na watu wetu. Hiyo ndio tunataka. Na jambo la mwisho, sisi kama Trans Nzoia hatutaki madharau. Trans Nzoia is governed by an elected governor. Watu kutoka kaunti zingine kuja kupiga mdomo mdomo hapa, sisi hatutaki. Maana sisi watu wetu kuchokoza watu. Ama namna gani watu wetu? Watu watupatie tu heshima, tuendeshe masuala ya Trans Nzoia vizuri. Na hii kaunti yetu, wacha niwaambie, wale ambao mjui, Trans Nzoia is the best performing county in the Republic of Kenya. All research firms zote ambazo zimefanya utafiti kuangalia Trans Nzoia inafanya namna gani, they always rank number 1. Even the control of budget mwenyewe anasema Trans Nzoia is the best in terms of development. A government institution. Mkiona unaenda kule kwa Senate, unaenda kule wanapiga kelele, unakaa pale 3 hours, wanakuuliza irrelevant questions. Maana wanatafuta issue ile ambayo ni mtu anapiga tu kelele hata hataki uongee. We are managing your resources well and Trans Nzoia is going places. Kuna wapendwa, anayo kuna pahali kuendesha Kenya, na Kenya itakuwa taifa mzuri. Na kama uko na lisabu, sababu ya ndesi important. Mimi najua mambo itakuwa sawa sawa. Na mimi najua kuna mambo ya barabara hapa. Kidogo barabara zimeharibika. Mvua imenyesha Mingi sana pia nataka kutupatia nafasi wakati mvua inarudi chini tuanze kulima mabarabara. Challenge kubwa ni kwamba ile fedha ambayo inatakana kuja kuunda barabara katika kaunti inaitwa Road Maintenance Levy Fund. Hiyo fedha yote wajumbe wamekuandilia, hawataki pesa zikuje kwa kaunti, maana mambo ya barabara yamegatuliwa, lakini serikali ndio kitu inaitwa KeNHA anaangalia mambo ya national highways, inaweka mambo ya kura hadi barabara ya mijini, inaweka kitu inaitwa KeRRA hadi barabara za mashambani. Sasa wamepita those institutions kuchukua pesa zote ambazo zinatakana kuja kwa kaunti, wanaweka kwenye hizo vitu, na hizo pesa ndio wanatoa. Mkisikia wanatembea hapa, wanafanya empowerment program hapa, ndio wanafanya harambee ya kina mama, hiyo ndio hiyo pesa hiyo ndio wanatembea nayo. So we are saying kama mnataka tukuwe na barabara nzuri, hata kaunti zikuwe na uwezo wa kujenga barabara ya lami, lazima hiyo pesa itoke Nairobi ikuje mashinani. Otherwise, hata mjumbe wa hapa lazima atuambie ile pesa ambayo ni ya KeRRA tumefanya kazi gani. Pale barabara mnasema ni mbaya hii barabara sio ya kaunti, lakini wakati wanaulizwa wanasema barabara ni za kaunti. Wanatupatia kazi, alafu wanabaki na nini? Wanabaki na fedha. Hii barabara itatengenezwa namna gani? Tunataka watu ambao watachukua hatamu ya uongozi. Devolution is not fair. Devolution ni kwa mikono ya watu ambao hawakuamini kwa katiba ya Kenya. Walikuwa wanapinga katiba ya Kenya. How can they implement it? We want a president who understands the aspirations of the people, kwamba Wakenya wanaweza wakapigia katiba mpya, wakaweka ugatuzi, mamlaka ikarudi kwenye counties, fedha zikuje kwenye kaunti ifanyie watu maendeleo. So mambo ya barabara mtahangaika kidogo, baada ya mvua iishe, ile fedha kidogo ambazo tuko nazo na Mheshimiwa Sarah Lubano, kuna fedha ambazo zinakuja kwa wote kidogo, tutahakikisha kwamba hizo barabara zinamalizika. Jambo la mwisho, watu wetu tuliwapatia mbegu ya mahindi mkapanda. Na mwaka hii tumevuna mahindi mzuri. Mimi naomba kitu kimoja. Unajua tunafanya mahindi both cash crop na food crop. Wakulima wengi wanafika mahali wanashindwa kubalance, wakati umevuna mahindi mengi, unajipata kuuza mahindi imekwisha, watoto hawana chakula. Kwanza basi hakuli nini? Unaokenda wangu bara ni atumeuza mahindi. Baadaye nakupata njaa imekupiga, hata huna korokoro ile kwa nyumba. Sasa balance this. Msiuze chakula sasa hivi, bado tunapambana tuone kama tutapata bei nzuri ya mahindi yetu. Wale ambao wanatembea kwa mashamba na malori, those are thieves, those are cartels, those are brokers. Wanakuja na bei mbaya kutisha kwamba bei imeharibika, uuze mahindi yako kwa bei mbaya, alafu baada ya miezi 2 anakuja na kuuzia mahindi yako yenyewe at two times the price. Bwana, tusichanuke kidogo, tuchanuke tu. Umekaa kuanzia Februari mwezi wa tano, wa pili, wa tatu bila haya mahindi mpaka karibu inafika mwezi wa 9. Alafu mwenyewe unasema mahindi kimwe ziko 9 kwa 10, badala ukae hata miezi tu mitatu tafute bei ikuwe mzuri, wewe unakuwa nakupa, sijui unachomwa na nini, ati nataka niko na mahitaji nyingi kwa sababu unaona mahindi mahitaji yanaongezeka. Be patient. Kuwa patient, ifike mwezi wa Januari, bei itakuwa imekuwa mzuri. Ili mimi nikisema nafukuza hapa mtoto wanatembea hapa, wanatembea kama nafukuza na watu wako wamekuita. Wamekuita kile na kalori. Ameweka mahindi yake ni mwozo hapa gunia 3 hapo. Amefunga karatini hapo juu. Mahindi yako hapimi gunia mzima, anapima robo robo, nusu nusu. Sasa umepima mahindi yako ni gunia 20 hapa, wakati anapima akimwaga, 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 unaona ni gunia 6. Gunia 14 imeenda wapi? Na ukimwambia akurudishie mahindi yako, anakuambia nilikuja na mahindi ingine imechanganyika na yangu. Sasa yako inafika wapi na yangu inafika wapi? Amekupiga kuzimu. Sasa tuweko tuelewe kama namna gani? Haya, iko uchaguzi kule Malava. Sisi tuko na candidate huko anaitwa Panyako. Tuko na uchaguzi kule Kisa East. Niko na candidate kijana mzuri bodaboda anaitwa Ayaya. Ayaya jana walimuita wakati anapatia shilingi milioni 3, watu wa ODM wakapatia pesa, wakapatia ticket, lakini amekataa, amesema anarudi kwa Natembeya. Kule Kabuchai, kama watu wa Kabuchai wanasikiliza, watu wa Kabuchai, kama watu wa Kabuchai kule Bungoma mnasikiliza, wanasema watu wa Kabuchai ni kama kuku ambaye amenunuliwa kutoka kwa soko akiwa amefungwa miguu. Akifika nyumbani, hata ukifungua mguu, huyo kuku hawezi simama. Anangojea nini? Anangojea teke. Ni ajue amefunguliwa, si ndio? Sasa watu wa Kabuchai imepewa fursa on 27th of November kujikomboa. Mala bandu be Kabuchai mwapase kura kula imwapila candidate wefwe bali Eric Wekesa, independent candidate. Aba mwabona. Ukombozi utakuwa umeanza.
Na vile tumesema lazima tukomboe kisiasa, tunapima na hii by election. Sijui kama watu wetu watasikiza mambo yetu. So watu wetu, ningependa nimalizie hapo. Watu wa Kwanza mimi nawapenda sana, tumekuwa tunatembea pamoja, mule kumbongi mukae mkaka. Kwa hiyo mengi ningependa nimalizie hapo tukisema kwamba ndugu yetu Tony, Mwenyezi Mungu aweke roho yake pale mbinguni mpaka ile siku ambayo tutakuja kukutana, maana hatima mauti ni hatima ya kila mmoja. Mwenyezi Mungu awabariki sana, asanteni.
Anaitwa George Natembeya.
Kuna kwaya wanaenda wapi? Wanaenda Embu.